Tuzungumze na afisa huyu kutoka TASAC. Yeye ni Mhandisi Alfred Wariana. Ni meneja usajili na ukaguzi wa meli kutoka shirika la wakala wa meli Tanzania. Mhandisi Wariana, uko unanisikia? Asante sana kwa kuungana nasi katika Aridhio. Ni miaka 24 sasa tangu kuzama kwa MV Bukoba, lakini pia tunakumbuka ajali ya MV Ukara. Mojawapo sababu zilizotajwa ni pamoja na uzembe katika ajali hizi. Je, zimewakumbusha nini kwenye utendaji wenu?
Yeah. Asante ndugu mtangazaji, kwa kweli ajali kama iliyotokea ya mwaka 96 ya MV Bukoba kuna mambo mengi inatukumbusha na mambo mengi pia yamefanyika ili kuzuia ajali kama hiyo isiweze kutokea. Kwanza kabisa tukikumbuka mwaka 1996 kulikuwa na sheria ya zamani ya usafiri wa majini ya mwaka 67 ambayo ili kuboresha usafiri wa majini, kwanza serikali ilifanya kazi kubwa ya kuoverhaul hizo sheria mama za usafiri wa majini. Kwa maana mwaka 2003 mwaka 2003 ilitungwa sheria ya usafiri wa majini ya mwaka 2003 ambayo ni Mechanic Shipping Act, ambayo ili overhaul kwa ujumla namna ya usimamizi wa usafiri wa majini, wa usalama wa usafiri wa majini. Chini ya sheria hiyo ni kwamba serikali iliamua kuunda mamlaka ambayo independently sasa inasimamia shughuli ya usafiri wa majini kwa kila siku na kupitia wizara, kutenganisha shughuli za wizara na hiyo taasisi. Kwa hiyo hiyo ni kazi kubwa ambayo ilifanywa na serikali ku overhaul sheria mwaka 2003, na pia katika wakati huo iliundwa mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA, ambayo mwaka 2017 serikali pia imeamua kuboresha zaidi kwa kuunda mamlaka shirika la wakala wa meli kwa kutenganisha shughuli za udhibiti wa usafiri wa majini na shughuli za udhibiti wa usafiri wa nchi kavu. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kwanza ambayo ilifanywa na serikali, lakini pia tukikumbuka wakati huo baada ya kuundwa sasa hizi mamlaka za udhibiti wa usafiri wa majini, ni kwamba hizi mamlaka zimeimarisha zaidi usimamizi katika masuala mazima ya ukaguzi, usajili na udhibiti wa usalama wa vyombo vya majini. Kwanza kwa kuwepo kwa sasa katika mikoa yote ya maji katika Tanzania, shirika la wakala wa meli lina ofisi ambazo zina wakaguzi wa vyombo vya majini. Kwa maana kwa sasa meli zote zinazotembea katika maeneo ya maji ya Tanzania zinahakikishwa kwamba kwanza zimejengwa kwa viwango madhubuti ambazo vinaziwezesha kufanya shughuli zilizokusudia, na pili zinafanyiwa ukaguzi wa kila mwaka wa kuhakikisha kwamba hizi meli zinakidhi viwango vya usalama na vinakuwa na vifaa vya kujiokolea, vifaa vya kuongozea meli na mifumo mingine kama ya kupambana na moto na pia na mifumo ya kuzuia uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi yanayofanyika kwa sasa hivi katika kuhakikisha kwamba vyombo vyote vinavyotembea majini vinakuwa madhubuti kwa shughuli zilizokusudiwa. Lakini pia mbali na hilo, serikali haikuishia hapo katika kuangalia uimara wa chombo tu. Serikali kupitia TASAC imeimarisha mfumo wa mafunzo wa mabaharia wanaoziendesha hizi meli zetu. Kwa maana mabaharia wote sasa hivi wanaoendesha meli zinazosajiliwa na TASAC lazima wawe wamepitia mafunzo maalumu ya kuendesha meli kwa upande wa navigation na pia kwenye upande wa engineering. Na mifumo ya ufundishaji ambayo kwa Tanzania inatolewa na chuo cha ubaharia hapa DMI, Dar es Salaam Maritime Institute, inasimamiwa kwa karibu sana na shirika la wakala wa meli TASAC kuhakikisha kwamba hao mabaharia wanakidhi viwango vya mafunzo kwa mujibu wa
Mhandisi Wariana, naam. Naam.
International Convention ya
Mhandisi Wariana, pengine tuende katika swali lingine. Tunapozungumzia vyombo vya usafiri wa majini tunafahamu kuna meli, kuna boti, kuna ngalawa, lakini vile vile kuna majahazi. Ninyi mnahusika na vyombo gani hasa?
Shirika la Wakala wa Meli linasimamia vyombo vyote, na vyombo hivi vimegawanywa katika mafungu mawili. Kuna vyombo vikubwa ambavyo ni meli ambazo ni meli ambazo zinaanzia tani 50 na kupanda juu, na vyombo vidogo ambazo ni hizo boti, ngalawa na majahazi. Haya nayo yana mfumo wake ambao tunaufanya katika kusimamia. Katika vyombo vidogo, kwanza shirika la Wakala wa Meli kupitia hao wakaguzi ambao wako katika maeneo yote ya maji Tanzania, katika mikoa yetu ya Tanzania, wanavifanyia ukaguzi hivyo vyombo kuhakiki kwamba wanaainisha ule uwezo wa kubeba hivyo vyombo vidogo. Wanaainisha pia kwamba hivi vyombo vidogo viwe na vifaa vya kujiokolea kama maboya yanayotosheleza idadi ya watu wanatumia hivyo vyombo, na pia wanaainisha hivi vyombo vifanye shughuli zilizokusudiwa. Kama ni chombo cha kubeba abiria, kama ni boti ya abiria, basi wataainisha ruti ya hiyo boti na kwamba hiyo boti ishughulike kwa shughuli za kusafirisha abiria. Kama ni boti ya mizigo, basi itaainishwa kiwango cha kubeba mizigo na kwamba ishughulike katika kubeba mizigo. Na kama ni boti za uvuvi, pia zitaainishwa kufanya shughuli za uvuvi. Na pia katika mfumo huu unasaidia kwamba vile boti ambazo zimekidhi viwango vinapewa vyeti na vinasaidia wale watumiaji kuainisha vyombo ambavyo viko madhubuti kuweza kuvitumia kwa shughuli zilizokusudiwa.